Hey, what's up? Mzee amefika Mount Kenya na kuna baridi. Yule mbunge ambaye alikuwa amemleta hakumwambia. Yeye mbunge amevaa kama mimi. Rais ako na t-shirt. Anyway, that does not concern me. Now, I want us to think about this because ako ziara Mount Kenya. Kwingine ameenda Labor Day kusherehekea. Ameenda Mazingira Day ambayo ni 10th of October. Ameenda Mashujaa Day 20th of October. Ameenda mpaka Jamhuri Day. Lakini sisi watu ya Mount Kenya, kwa vile ametudharau, amekuja kusherehekea siku ambayo ni April Fool's Day ambayo ni kesho. Hey bwana. Yaani rais yeye mwenyewe alisema wajinga waliisha Kenya, lakini amechukua siku ya wajinga April Fool's Day tarehe 1 kukuja Kenya. Hiyo ni kumaanisha amekuwa anajua amedanganya, amebeba Wakenya ujinga, amebeba Mount Kenya vijinga. Sasa anakuja, yani he has the audacity. Well, he is celebrating other holidays in other parts of the country. He's coming to Mount Kenya to celebrate April Fool's Day with us. Mimi naomba tu watu wa Mount Kenya, let's just remain calm. Tumebebwa hivyo, tumsikize tu aende zake atuache. But Mount Kenya wins.